Walam yu'min birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Yoyote ambaye hakukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni kafiri. Yoyote atakayepinga utume wa Muhammad ni kafiri. Na ndiyo maana ikawa sharti kwenye Uislamu, ili mtu awe Muislamu lazima akubali vitu vingapi? Viwili: akiri kwa moyo na atamke kwa ulimi ya kwamba Mungu, na akiri kwa moyo na atamke kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Mmoja. Mtume.
Na ndiyo maana nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Lakini ukizihesabia kwa hesabu utaona ni sita. Sijui kama naeleweka eh? Ukihesabia kwa hesabu utaona ni sita. Tutazame tuone. Wanasema nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa nani?
Shahada
Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu wau ni wau la atfi.
Rasul.
Mkifaransa wanasema conjonction de coordination, inaunganisha vitu viwili, na Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mungu. Watukima swala, kisha unasali sala ngapi?
Tano.
Tano kwa siku. Watuuti zaka, kisha unatoa nini? Zaka. Watasoma Ramadhani, kisha unafunga mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani.
Watahuja albaita in istata'ta ilaika sabila, na kwenda kuhiji, kwenda kutembelea Alkaaba musharafa kama utakuwa na nini? Na uwezo. Bingapi hivi? Sita. Lakini sheria ikaja ikachukua zile mbili, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Hizi mbili sheria ikazichukua ikazibananisha, ikawa ni moja. Kwa nini ikazibananisha? Ni kwa hikma gani? Kwa nini haikubananisha vingine ikabananisha hizi mbili? Kwa sababu hizi walisema maulama, huma shartani liqabuli ayi amalin. Hizi mbili ndio sharti mbili ambazo dini iliweka ili kila kitendo utakachotenda Mungu akipokee, akupe thawabu, mpaka iwe imebeba hii. Sijui kama naeleweka. Ukikubali kwamba Mungu ni mmoja, ndio inakuja maana ya ikhlas. Yaani kila utakachokitenda unakitenda kwa ajili ya huyu Mungu uliyomkubali. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Ikhlas. Hii ya pili, almutaba'atu. Hicho utakachokitenda lazima ukitende kama alivyofunza nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile hadisi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad.
Fahuwa rad.
Mtume alisema wazi, hadithi ya Aisha, atakayeleta chochote ndani ya dini yetu ambacho hakimo, ambacho hatukufunza, hatukianzisha sisi, hadi Mtume, hicho kitafanya nini? Kwa hizo sharti mbili ndio maana haziachani, na ndio maana kila sehemu kunako ibada nyeti, ukimtaja Mungu utamtaja Mtume, na lazima zifatane. Tazama hata kwenye azana, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, panafuata nini? Ashhadu anna Muhammadan rasulu. Lazima. Na kwenye ikama lazima ziambatane, na kwenye ikama hivyo hivyo, na kwenye tahiyatu, attahiyatu lillahi mpaka mwisho, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, lazima lazima ndio. Imeeleweka jamani? Ndio maana ikawa ni nguzo moja, yani haziachani kamwe. Kwa lugha nyingine, ukafanya ibada yoyote ile kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, lakini ukaitumia kwenye njia ambayo hajafunza Mtume. Mfano, umekuja kusali sala ya magharibi. Sala ya magharibi ni moja msala ngapi? Tano. Na ukasali kwa ikhlas, lakini mfumo utakayoisali ukasali kinyume na jinsi alikufunza Mtume. Sio kama naeleweka. Ukasoma alhamdu kama kawaida, alafu baada ya wala dhalin amin, fasi ya kuleta sura nyingine au aya nyingine, wewe ukarukuu. Alafu katika kurukuu pale, fasi ya kusema subhana rabbiyal azim, ukaamua tu ndo nini, mimi nasema zangu subhana rabbiyal a'la kwa maksudi. Alafu katika kupanda, fasi ya kusema samia Allahu liman hamida, ukasema hapa mimi ndo nasoma sasa ile sura nyingine hapa. Kikubwa si wima tu. Hiyo sala inakuwaje?
Batil.
Kwa nini? Na uko unamwabudu Mungu. Kwa sababu haukufuata njia aliyofunza Mtume Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam.
Mvunja Mtume.
Na kinyume chake ni vile vile, ukaabudu ibada yoyote kwa misingi na njia aliyofunza Mtume, lakini ukaitekeleza kwa kutafuta sifa wa kuone, sio kwa ikhlas, hiyo ibada inakuwa aje pia haipokelewi. Kwa hiyo hizi ni sharti mbili lazima ziambatane. Naam.
Wa hadha ka kufru almushrikina wa ahli alkitabi min yahudi wan nasara,
Naam, na hii kama alivyosema muallif alkitab, kufru asli, ukafiri wa asli ndio kama ukafiri ule wa washirikina. Ukafiri wa washirikina ni ukafiri asli. Watu wamejikuta tu hivyo, wamezaliwa wamekuta wababu na wababuza wanaabudu masanamu mfano, na wao wakakaa wanaabudu masanamu. Wamekuta wababu na wababuza wanaabudu ng'ombe. Wako watu kule India wanaabudu ng'ombe, na wao wakajikuta wanaabudu nini? Ng'ombe. Hao ni wakafiri asli. Na vile vile miongoni mwa hao ahlul kitab. Ahlul kitab tunaposema watu wa kitabu, waliopewa kitabu, ambao ni miongoni mwa Mayahudi na Naswara ambao ni Wakristo. Naam.
wa kufru almajusi
Naam, na vile vile ukafiri wa Majusi. Majusi kwa huku kwetu sidhani kama wapo. Almajusu alladhina yaabuduna an-nar. Majusi ni dini ya watu ambao wanaabudu moto. Yaani mola wao ni moto. Naam.
wa abdatu alawthan wadaharain wa falasafa.
Na wa falasifa. Na vile vile abdatul awthan, na watu wanaoabudu masanamu, wadahariyin, na watu ambao wanaabudu nyakati. Wako watu wanaabudu nyakati. Mwenyezi Mungu atuepushe na atulinde mimi na nyinyi. Na kuna watu piga ua kaka, mwisho wa mwaka hawezi kuchukua safari. Piga ua, hata liwe ni dili nono, kwamba akienda labda Dubai atapewa pengine akalete briefcase imejaa dola, anakwambia mwisho wa mwaka mimi sendi. Kwa nini? Kwa nini haendi? Mbona mjibu? Kwa nini ameyajui? Kwa nini? Kwa hoja hivi anaogopa nini? Aha. Anakwambia mwisho wa mwaka kuna ajali nyingi. Yaani kwenye itikadi yake anajua mimi nikiondoka mwisho wa mwaka pasenti kubwa lazima nita. Wako watu kama hao. Wako watu kama hao, ameshajenga mwakili yake. Hawezi kusafiri. Kama jinsi wako watu akifungua duka lake asubuhi au sehemu yake ya biashara akawa wa kwanza kuja kununua pale kwenye biashara, ni mtu ambaye ana ulema wa macho yale, macho ya makengeza mle. Nyie mnaita malenge huku kwetu. Kuna mtu anakuambia hii ya leo sasa kali hapa leo hakuna kazi hapa, anafunga anakwenda zake, anakuambia mkosi. Na kuna mwingine akifungua akawa wa kwanza kuja kununua ni katika wale binadamu wa mbilikimo, wale wafupi wale, anasema yeye leo safi, huyu jamaa uko na bahati huyu. Yaani ujinga ujinga kama huo. Mwenyezi Mungu atulinde.